Wako lazi mtu aende baa, kijola chake cha shilingi 6,000, anakaa uchi, avai chupi, anasingizia fangasi, mara chezecheze, mara hivi, wanaombaomba bia. Mimi shachoka ndugu yangu, leo nimeamua niwaambie.
I hope uko poa na una enjoy life. Hapa nipo Keko, nipo na dada yangu Luciana Chimabia.
Luciana Machibia au Luciana Masanja kwa jina maarufu.
Machibia. Okay, dadangu bwana, kuna vitu vingi ambavyo vinamkera. Mmoja anasema kwamba wanaume bwana wanalalamika sana, wanawake wamekuwa matapeli. Kwa bwana dada Luciana ana dukuduku lake anataka kuliongea, tukamsikilize. Mambo?
Poa.
Nzima.
Fresh tu. Dukuduku langu au malalamiko yangu au malalamiko ya madereva wamekuja kunilalamikia. Wanawake asilimia nyingi wanaenda baa hawavai hata chupi. Hawavai chupi, wanawatega wanaume za watu. Hawavai chupi. Ukiwauliza vipi jamani maudugu zangu, vipi mbona hamvai chupi? Hatuvai chupi kwa sababu ya fangasi, si joto. Joto hiyo kweli mtangazaji? Joto hiyo kweli? Wanaume wakiwatongoza wamewakosea, watasema wamewakosea adabu, wakati adabu wameanza wenyewe.
Yaani mwanamke anatembea bila kuvaa nguo ya ndani?
Ndio ndugu wangu.
Anasingizia fangasi.
Fangasi, mwingine avae hata chupi. Kweli mambo yanakuwaga hivyo. Mambo yanakuwaga hivyo ndugu wangu. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nawaambia kwamba wanaume wenyewe hao madereva ambao wanakalia uchi huko kwenye mabaa wamenituma hivi kwamba wanavotoka huko mikoani mwao huko na mabiashara yao na magari yao, wanakuja wanapaki. Wao wanakuja pembeni pale wanajifanya fanya wanawasalimia sijui nini, hawajavaa chupi. Alafu wanasema kwamba wao wamechoka kuulizwa kwamba umekuja lini mjini. Kwa hiyo wale madereva wanasemaje? Hao wadada wa Dar tumewachoka. Kila siku wanatuuliza umekuja lini kutoka Mbeya au Iringa au Njombe? Mmekuja lini? Wanawauliza ili wafanyaje? Wajue huyu mwanaume ana hela au hana hela. Kwa hiyo mimi kama mimi nasemaje? Tabia zao hizo za kukaa uchi kujifanya wana sijui joto da sijui fangasi wamezichoka. Au madereva, mimi mwenyewe ni mmoja hapo nimezichoka.
Na ushe kumkuta dada ambaye anatembea bila nguo?
Ndio wapo tu. Au unataka nikutajie jina? Lakini acha tu, maana nikitaja jina nitapelekwa polisi ndugu yangu. Ila ukweli ndio huo. Umenielewa vizuri mtangazaji? Mambo yanakuwaga hivyo. Hawataki kufanya shughuli zao, hawataki kufanya kazi zao za kuingizia pesa. Wako lazi mtu aende baa, kijola chake cha shilingi 6,000, anakaa uchi, avai chupi, anasingizia fangasi, mara chezecheze, mara hivi, wanaombaomba bia. Mimi shachoka ndugu yangu, leo nimeamua niwaambie.
Okay, umesema kwamba hasa wanawake wa Dar. Hivi wanawake wa Dar shughuli yao kubwa ni nini? Keko. Wanawake wa Keko shughuli yao kubwa ni nini?
Asilimia nyingi wafanyakazi ni kama sisi wachache sana. Katika 100 labda 80 tunafanya kazi, 30 mambo ya kudanga. Mambo ya nini? Nikisema mambo ya kudanga unanielewa? Kudanga, kukaa kwenda baa kule mtu kavaa kijola cha 6,000, anajifanya cheza cheza, mara anaomba bia, mara nini. Kwa hiyo hayo mambo mimi nachoomba wabadilike, kazi zipo. Kama ameshindwa waje hapa sauni kwangu kwa Luciana Machibia au Luciana Masanja, nitawafundisha bure ili wasihangaike na dunia wakachekwa na walimwengu.
Kuna wanawake ambao kazi yao kutwa nzima ni kudanga. Vipi kwa upande wako wewe? Kuna mtu ambaye ulishii kumfuata ukamwambia acha hii tabia ya kudanga?
Wengi tu ndugu yangu wamenichamba ndugu yangu mpaka makaburi ya baba yangu, mpaka makaburi ya babu yangu Tanga. Lakini sikomi, na mimi ndo nawaambia, na mimi ndo mbondei wa Tanga. Siogopi mvuvi wala ndoano.
Kwa nini mwanamke anaamua kudanga asifanye kazi nyingine, labda mama ntilie kama baadhi ya wanawake wanavyofanya, au kazi yoyote ambayo itamuingizia kipato tofauti na kudanga?
Wavivu wanawake, asilimia nyingi wavivu. Kukaa mtu masaa matatu manne kama mimi nisuke nipate 10,000 yangu nile na watoto wangu na familia yangu, mtu hataki. Anataka dakika 5 nyingi, nipe changu kama hivyo tena. Tunarudi pale pale tuyajenge. Tuyajenge hapa, unipe changu 5,000 3,000, tunarudi pale pale tena. Kwa hiyo mambo ndio yale yale tunazungumzia leo ndugu wangu. Mambo yanakuwaga hivyo mjini. Kwa hiyo wale madereva wamenituma kwamba mambo yao ya kumuuliza dereva umefika lini, umeingia lini mjini, ajue kama ana hela au hana hela, hawataki. Wametoka huko na familia zao, sio kwa ajili yao wao.
Na hao madereva ni wa hapa hapa Keko ambao wamekutuma?
Madereva si wa hapa hapa. Wa hapa hapa Keko, gesti zao hapa hapa Keko, maeneo ndo haya haya na viti ndo kama hivyo, wanakuja wananiazima.
Bwana Darusi, tunaomba kiti tukae, tupumzike, tusubirie muda labda tuende tukalale au tufanye nini na watu wetu. Ndo akanituma kwamba bwana Lucy, si wewe kama mwanakeko mmoja hapo, tunakutuma ukawaambia hao wanawake tumewachoka, kila siku umekuja lini, umeingia lini, umeingia saa ngapi, ili wajue kama mtu una hela au una hela. Tumewachoka. Kwa hiyo mimi kama mimi Luciana nikaamua nawafikishia hao wadada.
Wewe binafsi unatumia bia?
Mimi nakunywa.
Bia ngapi ili ulewe?
Ha, we six pack 3.
Kuna siku ulishie kulewa hadi ukazima kabisa?
Hiyo hapana, sijawahi udugu wangu, sijawahi bado. Ila nahisi labda kwenye Ramadhani nahisi nitazima.
Utazima.
Nitazima udugu wangu, maana siku nyingi nimefunga ninavyokuambia hapa nilipo sijazimua na muda mrefu. Kwa hiyo nikiwasha tu lazima iwake.
Funga Ramadhani.
Nimefunga ndio.
Sasa kama umefunga mwezi mzima kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu akupunguzie madhambi yako ambayo umefanya kwa miezi 11, iweje Ramadhani, Idi, ukanywe bia ukatende tena dhambi?
Ndio furaha yetu, sasa tutafanyaje tena?
Sasa unaona kwamba okay. Sasa inakuwa na maana gani kufunga mwezi mzima alafu siku moja inakuja inaharibu zile funga zako zote ambazo umezifunga?
Ndugu yangu, ukisema ufuatilie dini, ndugu yangu, katika 100 kama narudi tena pale pale. Kwenye 100 wanafuatilia dini labda 5 au 10. Dini ile yenyewe ya ndani, lakini wote ni makwasukwasu. Yote makwasukwasu. Yaani asilimia nyingi wengi wanafunga makwasukwasu. Wewe mtu yupo kwenye fungo tu anampigia mwanamke. Ndugu wangu, vipi ndugu yangu? Bwana mimi hapa Ramadhani. Yaani Ramadhani, yaani sikukuu tu, yani tuonane. Huyo mtu amefunga, ameshinda na njaa. Amefunga huyo mtangazaji au ameshinda na njaa. Kwa hiyo wanaoshika dini ni wachache sana. Dini na wenyewe, sio kila mtu tu anasema na mimi naijua dini, sio kweli.
Wewe umefunga siku zote 30?
Ndugu yangu nimefunga. Lakini leo nilikuwa najua sikukuu, kumbe sio sikukuu. Kwa hiyo leo sijafunga. Leo sijafunga udugu wangu.
Na kikubwa ambacho ulikuwa umefungwa na muomba Mwenyezi Mungu ni nini hasa?
Sana sana kwenye mambo yangu ya familia yangu, mimi mwenyewe nafunga, naomba Mungu, Mwenyezi Mungu nisaidie. Nipate riziki, nipate kuishi muda mrefu na familia yangu. Hivyo mtangazaji.
Umeolewa?
Nimeolewa ndio.
Kuna wale wadada ambao wanahangaika kwa waganga wapate wanaume. Unahisi pale katika ujana wao utakuta mwanamke labda msichana ndani ya miaka 18 au hadi 25 anakuwa anakataa wanaume, lakini ikifika miaka 30, 35 anakuwa anahangaika kwa waganga kutafuta labda nyota ili apendwe na wanaume aolewe. Wewe kwa upande wako unakuwa unaongelea vipi hili swala?
Kwa upande wangu mimi nasemaje, unapokuwa msichana unatakiwa ufanye maamuzi sahihi. Ushanielewa? Kwa sababu unapokuwa msichana pale ndio unakuwa unapata wanaume wanakuja kwa wingi. Unatakiwa ufanye maamuzi sahihi. Ukiona mtu anahangaika kwa waganga kwa miaka 30, 40 kwenda mbele hajafanya maamuzi sahihi. Kwa anapokuja kufanya na wao washakata tamaa wanaume. Ushanielewa? Msichana ni maua, kila mmoja anafurahia. Kwa hiyo kama msichana hujafanya maamuzi, yaani lazima likukute ile unaloliongelea wewe. Kwa sababu ukufanya maamuzi sahihi. Kila mtu yeye akutongoza mbaya mzuri, sijui kaenda hajasoma, hajafanya nini, kweli mambo yanakuwaga hivyo mtangazaji. Basi ndio hivyo. Basi kazi. Kwa hiyo lazima kwa mtu mzima lazima wewe ni lazima hivyo vitu yani jamani mimi sasa hivi sitongozi, kumbe umeharibu mwenyewe. Hujafanya maamuzi wakati uko msichana, utafanya maamuzi sasa hivi mzee una nani una nywele nyeupe. Ukufanya maamuzi wakati una nywele nyeusi, utakuja kufanya maamuzi na nywele nyeupe. Ndio pale unapoenda kwa mganga. Unaliwa hela zako mtangazaji, paka basi. Paka unaona bwana miacha tu nitulie. Ndio unapokaa chini na kutulia, unaanza kwenda kwa Mwamposa tena umelogwa, mara sijui nini. Umejiloga mwenyewe, mchawi mwenyewe.
Wewe ushawahi kwenda kwa mganga?
Mimi sijawahi bwana kwenda kwa mganga. Na wala siwazi. Najiamini bwana. Mimi mzuri bwana we dada. Mtu na ofisi yangu dada. Mtu na gari langu mjini. Naanzaje kwenda kwa mganga?
Una gari?
Gari ninalo ndio.
Aina?
Bwana ya EST tu namba D.
Umenunua shilingi ngapi?
Milioni 12.
Milioni 12.
Nisiongee uongo kama watu wengine eti nimenunua gari milioni 50, milioni 50 hiyo kwio. Mambo yanakuwaga hivyo. Mimi nimenunua milioni 12 namba D.
We.
Ai najiamini mjini.
Mtu akikwambia unadanga unachukuliaje?
Mtu akiniambia nadanga mimi kama ananizalilisha na nitampeleka mpaka polisi. Mimi nadanga mimi nataka kunichafulia jina langu. Mimi na ofisi yangu babu wewe. Ofisi kama hii unavyoiona. Si unaiona mtangazaji? Ofisi sio kichochoro. Na ofisi kweli kweli nailipia kodi na namba za, yani nalipia kodi na TRA nalipa. Angalia juu pale. Nipo sawa, nipo fresh ngangali kinoma.
Okay. Ukiongelea wale mabinti ambao wanakataa kudeti na vijana wenzao, wanaenda kudeti na utakuta labda binti ana miaka 20, 25 anaenda kudeti na mwanaume ambaye ana miaka 70, 76, 60, yani anamzidi umri, anadeti na mwanaume ambaye analingana na umri wa babake. Ukipewa nafasi ya kumshauri huyu binti utamshauri nini?
Ushauri wangu ni kwamba wasiangalie sana maslahi. Mwanaume mtu mzima amekupita rika. Umeelewa vizuri. Unashindwa hata kutangulizana naye. Unamwambia mwanaume tangulia mbele na kuja nyuma. Mambo yanakuaga hivyo. Watembee na vijana wenzao. Waache kutembea na watu wazima kwa sababu wanafuata hela. Asilimia nyingi wanatembea na watu wazima wanafuata hela. Hawawapendi.
Na wale ambao wanawaiba waume za watu, wewe binafsi ushawahi kuibiwa mwanaume?
Wewe hakuna mtu akunibia mwanaume wewe. Wewe mimi mtoto wa Kibondei mtangazaji unanionaje? Mimi mzuri najiamini kwanza, mume wangu na muendo. Namsikiliza, ananisikiliza, ananihudumia dada. Kwa nini nihangaike na dunia? Kwa nini nihangaike na dunia?
Je, kumfumania shemeji?
Sijawahi. Sijawahi. Na nikiwahi huyo mtu ajiandae. Ajiandae ndugu yangu, maana nitamchamba yeye mpaka makaburi ya babu yao.
Ndoa yako ina muda gani hadi sasa hivi?
Na miaka 15.
15. Okay, wewe kidogo una uzoefu wa ndoa. Sasa hivi kumekuwa na mlipuko sana wa ndoa. Mtu anaweza akaolewa ndani ya mwezi, miezi miwili ndoa ikavunjika. Na umetuambia kwamba ndoa yako imedumu ndani ya miaka 15. Hebu tupe siri ya mafanikio. Unahisi wengine wanakwama wapi ndoa zao kuvunjika mapema?
Wengine wanakwama sana sana, mara nyingi sana natokeaga simu. Simu hizo za mkononi. Unapoishi na mwanaume wako ukitaka ndoa ikae sana, kuhusu swala la simu msishikiane. Kila mtu na simu yake. Simu ndo zinavunja mahusiano, simu ndo zinavunja ndoa. Kwa hiyo ukiona watu wameachana mapema ujue hao wanachunguzana kwenye simu, sio kitu chengine. Mimi ndo nakwambia mtangazaji, na miaka 15 kwenye ndoa yangu. Miaka 10 na ngapi? 15. Sijawahi kumfumania mume wangu, hajawahi kunifumania. Nampenda, ananipenda. Popote pale alipo kama ananisikia, nampenda, ananipenda, ananihudumia, ananipa anachotaka. Ila simu hatushikiani na mume wangu. Kila mtu na simu yake. Na ndio maana mpaka leo hii tumedumu miaka yote hiyo.
Toka ulivyoolewa hujawahi kushika simu ya mume wako?
Sijawahi kushika simu, nampenda, ananipenda, ananiheshimu na muheshimu. Ananipenda, nampenda. Sijawahi kushika simu yake, hajawahi kushika simu yangu. Labda nimwambie bwana kuna kitu hichi hapa mume wangu, angalia ucheke na wewe utabasamu. Siku ziende, tumalize miaka, izidi kwenda, iendelee kudumu, iendelee kufika mbali, tufike miaka 20 huko hivyo. Lakini kumpa simu yangu mume wangu, chukua simu usome message usifanye nini? No. No kabisa.
Alafu kuna wale wanaume ambao utakuta wapo kwenye ndoa, labda wamedumu kwenye ndoa miaka mingi, alafu anamtafuta mtoto mdogo, anampangia chumba, anaanzisha mahusiano yake mengine na familia yake nyingine, hii tunaita nyumba ndogo. Unahisi kwenye ndoa yake anakuwa amekosa nini hadi anaamua kuchukua mtoto mdogo anampangishia na kuanzisha familia nyingine?
Hapo kuna pesa na mapenzi. Kwa hiyo asilimia nyingi vijana wengi hawana pesa. Kwa hiyo wanatumia muda mkubwa sana kumdanganya msichana au kumlaghai mwanamke. Ushanielewa? Alafu kuna wale matajiri hawana mpango, hawana muda na mapenzi, hawana muda na kumwendo mwanamke au mke wake au kufanya nini. Ushanielewa mtangazaji? Kwa hiyo vijana wadogo wanatumia muda mkubwa sana kwenye mapenzi. Ushanielewa vizuri? Kwa maana wanatumia muda mkubwa kwenye mapenzi, kwa maana mwanamke akiingia hivi anakuwa anamuelewa. Wa baba hao unaosema watu wazima asilimia nyingi wana hela. Mtu ana hela hawezi akakaa akawaza mapenzi. Yeye anawaza muda wote simu gani hapa ya hela itaingia. Kwa hata akifika nyumbani kwake ule muda kumpetipeti mwanamke wake hana. Mtangazaji, mambo ndo hayo. Mambo anakuwaga hivyo. Basi ndo hivyo. Basi kazi.
Hivyo wanaamini kwamba bila hela mapenzi hamna.
Kuna pesa afu kuna mapenzi. Kuna pesa, kuna mwingine ana pesa lakini anakunyanyasa. Kuna mtu mwingine hana pesa lakini anakupa mapenzi mazuri. Hata kama ni wewe mtangazaji utaenda wapi katika hizo sehemu mbili? Utaenda kwenye pesa au kwenye manyanyaso?
Kwenye pesa.
Kwenye pesa. Basi ndio hivyo.
Pesa ina sehemu yake na mapenzi yana sehemu yake. Hivyo.
Wewe ili mwanamke, okay, kama umesema umeolewa.